Kitabu kile cha Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21, tutaanzia fungu la 33 mpaka fungu lile la 42. Anasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu na akaliuza, akalizungushia ugo, akachimba shimo na shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Na wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakawatendea vile vile. Na mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendeaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wakulima wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine, na watakapomlipa matunda kwa wakati wake. Hivyo Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko kwamba jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maneno ya Bwana katika jioni ya leo. Mkulima mwenye shamba na watendakazi waovu. Mwanzoni Yesu alitoa kisa kimoja akieleza kuhusiana na habari ya mkulima ambaye huyu mkulima alikuwa na nyumba, lakini wakati alipokuwa na nyumba alizungushia ugo, na wakati anazungushia ugo akaweka wakulima kwenye shamba lake la mizabibu. Na alipoweka hao wafanyakazi kwenye shamba la mizabibu, alikusudia kwamba hao wafanyakazi wake watafanya kazi yake vizuri, kwa sababu alitegemea kwamba mwisho wa siku baada ya kufanya kazi wataweza kuleta matunda mazuri, na watakapoleta matunda mazuri, ina maana kwamba huyu bwana wao ambao amewaajiri atawalipa sawa sawa na vile ambavyo walikuwa wamefanya kazi. Kwa hiyo huyu mtu ambaye alikuwa ameweka wafanyakazi kwenye hili shamba la mizabibu alitarajia kuwaona wafanyakazi wake kwamba watafanya kazi vizuri na kumletea faida, sio kumpatia hasara. Kuna watu hivi, unajisikiaje kwenye maisha yako kuwa na watu ambao wao kila siku tu kwenye maisha yako ni hasara? Yaani wewe kwenye maisha yako kuna, yaani unajisikiaje kuwa na watu ambao kwenye maisha yako wao badala ya kukupa faida wanakupa hasara? Hao sio watu wa kutembea pamoja na wao. Kwa hiyo Yesu wakati anatoa huu mfano alikuwa ameukita huu mfano kwa waandishi na Mafarisayo, kwa sababu waandishi na Mafarisayo walikuwa wanajiamini wao, walikuwa wanajiona kwamba wao ni wakamilifu kuliko wengine. Kwa hiyo Yesu wakati mwingine alikuwa anawasaidia kuelewa kwa mifano. Kwa hiyo Biblia inapotumia mfano, ilikuwa inatumia mfano kwenda kwa mlengwa muhimu, ili kwamba yule mlengwa muhimu ambaye anahusika na jambo hilo aweze kuelewa kile ambacho Yesu alikuwa anakizungumzia. Kwa hiyo Yesu ili aweze kuwafikia waandishi na Mafarisayo, alikuwa akitumia mifano mbalimbali ili kuweza kuwafikia watu wakubwa. Alipokwenda kwa wakulima, alikuwa akitumia mifano ya wakulima ili kwamba aweze kuwafikia wakulima. Alipokuwa katika watu wenye changamoto, wagonjwa, alikuwa anatumia mifano mbalimbali kuwasaidia watu katika changamoto zao. Kwa hiyo wakati Yesu anawaeleza wanafunzi kuhusiana na habari ya mzabibu, waandishi na Mafarisayo nao pia walikuwepo katika mfano huu. Walikuwepo. Kwa hiyo Yesu target yake alikuwa amewatarget waandishi na Mafarisayo, kwa sababu waandishi na Mafarisayo walikuwa wamejiona kwamba wao ni bora kuliko wengine. Ni kwamba eti waandishi na Mafarisayo walijiona kwamba sisi kwa vile tunavaa mavazi mazuri, sisi kwa vile tunamjua Mungu, sisi Kwa vile tunaenda kanisani siku ya Sabato, tunapendeza, tunamjua Mungu, tunaimba nyimbo za Kristo, tunajiona kwamba sisi ni bora kuliko wale wengine ambao hawamfahamu Mungu. Kwa hiyo wakajichukulia sheria wao wenyewe, wakaona kwamba sasa ngoja tumjaribu Yesu sasa ili tuone kwamba atasemaje kuhusiana na habari hii. Sasa ndipo Yesu anaamua kuwaelekeza katika habari hiyo. Lakini kitabu cha Isaya kinasema kwamba nilikuwa nalo shamba la mizabibu. Na ile shamba la mizabibu nilijitahidi kulipalilia. Nikajaribu kuweka na mbolea, nikaweka na samadi, nikaweka na jambo hili na hili ili kwamba shamba la mizabibu liweze kuzaa. Lakini la ajabu, hili shamba la mizabibu likazaa zabibu mwitu. Unaweza ukajiuliza kwenye maisha yako kwamba unaweza ukawa umefanya kazi ya Mungu sana. Unaweza ukawa ni mtu ambaye ukija kanisani watu tunasema jamani, huyu mtu ni mtu wa Mungu, lakini kama usipozaa matunda wewe ni mti uliokatwa. Haleluya. Punga mkono kama umenielewa. Mungu anatamani watoto wanaokuja katika kanisa hili wawe ni watoto ambao wanazaa matunda. Sasa wewe kama unakuja kwenye kanisa la Mungu, unamwabudu Mungu, unamwamini Mungu, unafanya vile ambavyo anakuelekeza, lakini huzai matunda, ni kazi bure. Maana Bwana amefanya kila kitu kwa ajili yako, amekupalilia, amekuwekea na mbolea, amekuwekea na maji, amekuwekea na vitu hivi na hivi, lakini la ajabu wewe hutaki kuzaa matunda, hutaki kuzaa matunda. Ndio maana Yesu anajaribu kuwafikia waandishi na Mafarisayo kwa namna hii, kwa sababu waandishi na Mafarisayo wao waliamini kwamba mimi nikiwa tu na Biblia, nikishika sheria za Mungu, mimi nikifanya tu hivi, nikienda kanisani, nikiwa shule ya Sabato, mimi ninaokolewa. Na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia kwamba hilo sio sahihi, lakini mimi nawaambieni kwamba mtu ambaye hazai matunda atakatwa na kutupwa nje, atakatwa. Sasa kama upo kanisani lakini huzai matunda, nikupendekeze katika jioni ya leo, mwambie Bwana katika jioni ya leo akusaidie uweze kuzaa matunda. Mimi ninatamani kuzaa matunda ili niwalete wengine waje kwa Yesu. Wewe sijui unatamani kuzaa matunda ya namna gani, ili kwamba Bwana atakapokutazama aseme kabisa kwamba huu mti ngoja niuache. Huu mti ngoja niuache tu kwa miaka miwili, huenda labda utazaa matunda. Bwana anajiuliza kwamba ngoja nimwache mzee Shedrack, huenda miaka miwili, huenda huyu mzee Shedrack atabadilika, atawaleta watu wengine kwa Yesu. Huenda huyu mzee Shedrack ngoja nimwache, huenda labda ataendelea kuwa mwaminifu katika matoleo yake. Ngoja nimwache huyu mzee wa kanisa. Huenda atafanya jambo fulani ambalo ni zuri, ambalo mimi nitalipenda. Ngoja nikwambie, upo hapa kwa sababu ni rehema za Mungu peke yake. Usije ukajiamini kwamba wewe unaweza kuliko wengine, kwa sababu Yesu wakati anatumia huu mfano alikuwa anatamani kuwasaidia waandishi na Mafarisayo ili kwamba wasijione kwamba wao ni bora, lakini wao hawakutaka kuelekezeka. Walimuona kama Yesu ni kituko kwao. Kwa hiyo walikuwa wanamuona tu Yesu kwamba huyu ni Mnazareti, kwanza amezaliwa tu kwenye nchi ya kawaida. Ni sawa tu na kijana ambaye amezaliwa hapa nyumbani, watu jinsi wanavyomchukulia tu kwamba huyu ni wa nyumbani, atatuambia nini? Ndiyo Yesu alivyokuwa naye wanamchukulia hivyo hivyo. Lakini Yesu maneno yake aliyokuwa akiyasema yalikuwa ni maneno ambayo ni thabiti na yalikuwa ni ya kweli. Na ndiyo maana nikwambie walikuwa wanamchukia Yesu kwa sababu alikuwa anawaambia ukweli kwamba jamani, mzee Shedrack umesema uongo. Acha uongo. Na ndiyo maana walikuwa wakimchukia Yesu sana, kwa sababu Yesu alikuwa anapenda vitu vilivyonyooka. Alikuwa anapenda mambo ambayo yamenyooka. Akikuta unafanya kitu ambacho ni tofauti na maelekezo ya neno la Mungu, anakuambia hicho sio sahihi, acha, acha. Na ndiyo maana Yesu anatamani kukaa na watu ambao wanazaa matunda. Tufungue Biblia yetu kitabu cha Yeremia sura ya pili. Yeremia sura ya pili. Kuna kitu natamani pia hapo tukione ambacho nacho pia jioni ya leo kitakusaidia wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia mahali popote ulipo. Kitabu cha Yeremia sura ya pili, tutaanzia fungu lile la 21. Anasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, tena mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana anauliza wewe mshiriki uliyekaa hapa ndani katika jioni ya leo. Wewe mama, wewe si ulikuwa ni mwimbaji mzuri? Na si ulikuwa unawahi kanisani? Imekuwaje siku hizi kanisani unakuja saa 5? Bwana anakuuliza hili swali jioni ya leo. Bwana anauliza, wewe mama, mbona ulikuwa unatoa matoleo na wakati Mwingine wakati ulipokuwa unatoa matoleo ulikuwa ni mwaminifu sana. Mbona nimekubariki wewe mama, lakini mbona nikiangalia mambo yako hayaendi vizuri tena, umekuwaje mwanangu? Bwana anauliza hili swali jioni ya leo kwa mshiriki mmoja mmoja aliyekaa hapa kwamba jamani, wewe si ulikuwa mzabibu ambao nilikupalilia? Ninakumbuka kwamba kuna siku fulani ulikuwa na changamoto yako nikaitatua. Ninakumbuka siku fulani ulikuwa mgonjwa nikakuponya. Ninakumbuka siku fulani ulikuwa katika biashara yako nikakubariki ukapata wateja, lakini mbona umenisahau? Mbona umenisahau? Sikiliza nikwambie, katika jioni ya leo, huenda umebarikiwa sana na ukasahau kumrudishia Mungu shukrani, lakini bado Bwana anakuita katika jioni ya leo, anakuambia mimi nikabidhi changamoto zako, nikabidhi udhaifu wako, nikabidhi kila jambo ambalo linakusumbua, maana mimi nikifika mahali popote ninaweza kutengeneza mambo ambayo yalikuwa ni mabaya yakawa mazuri. Bwana anasema katika jioni ya leo, mimi nikifika kwenye nyumba yako nitatengeneza mambo yako. Bwana anasema mimi nikifika kwenye biashara yako nitakuletea wateja, lakini pamoja na kwamba nimekufanyia mazuri yote, lakini bado umezaa zabibu mwitu. Bwana amefanya kila kitu kwa ajili ya mshiriki aliyekaa hapa. Bwana amefanya kila kitu kwa ajili ya wokovu wako. Sasa ni wewe mwenyewe katika jioni ya leo kuchagua kwamba mimi nimechagua kuokolewa au nimechagua kupotea. Na ukichagua kuokolewa, ina maana umechagua uzima wa milele. Ukichagua kupotea, umechagua kwenda katika moto wa milele na utahukumiwa na Bwana hatakuwa na huruma na wewe. Jioni ya leo usije ukasema ninatumia maneno makali. Hapana. Ninatumia lugha nzuri ili kukusaidia uweze kunielewa katika jioni ya leo. Maana wokovu wa maisha yako aliyeushikilia ni Yesu tu. Yeye peke yake ndiye anaweza kukuokoa. Wanadamu hawawezi kukuokoa. Mzee wa kanisa hawezi kukuokoa, mchungaji wako hawezi kukuokoa, lakini utaokolewa kama utamkubali Yesu akae ndani ya moyo wako ili akusaidie wewe kuzaa matunda mema. Katika jioni ya leo ndilo swali ambalo Bwana alikuwa analiuliza kwamba inakuwaje kwamba wewe mzabibu ambayo nilikutegemea, lakini cha ajabu ni kwamba umezaa zabibu mwitu. Katika maisha yako huenda ulishawahi kukaa na kufikiri kwamba ni mambo mangapi ambayo Mungu amekufanyia tokea mwaka unaanza Januari mpaka leo mwezi wa 10, alafu ukashindwa kumshukuru Mungu hata kwa jambo moja. Ulishawahi kukaa ukafikiri? Au ulishawahi kukaa ukaandika ni mambo mangapi Bwana alikufanyia tangu mwaka unaanza mpaka unaisha sasa hivi hapa? Ni siku gani umekaa ukamwambia Bwana, ukaandika mambo ambayo Bwana alikufanyia makubwa ambayo ulimuomba, ukamwambia Mungu, nilikuwa na jambo hili ninakushukuru. Bwana, nilikuwa na jambo hili ukanitendea, nilikuwa na hili ukanitendea, nilikuwa na hili ukanitendea. Sikiliza nikwambie, hata Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu walimtendea vibaya, wakamchukia, wakampeleka kwenye mahakama ya huku na huku, wakamrejesha huku na huku, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini pamoja na hayo Yesu akavumilia ili aone kwamba je, hawa watoto wangu ngoja niwaache tu kidogo. Huenda mzee Mhando atazaa matunda. Huenda mwanakwaya fulani atazaa matunda. Huenda mwimbaji yule atazaa matunda. Huenda yule baba atazaa matunda. Ndio maana Yesu jioni ya leo anakuambia usipozaa matunda nitakukata. Nitakukata. Utakatwa na kutupwa nje kama usipozaa matunda. Tunawezaje kuzaa matunda leo? Tunaweza kuzaa matunda kwa kwenda kuwaambia watu wengine habari za Yesu kwamba jirani yangu, ni kweli wewe ni mzinzi, acha uzinzi, Yesu anakuja, tuende nyumbani. Ni kweli kuna jirani yako yule ambaye unamuona kila siku anafanya dhambi, lakini unanyamaza kimya maana unaogopa kwamba eti atakuchukia. Nenda hivyo hivyo na Yesu, maana Yesu jioni ya leo anakwambia mimi ninatamani uzae matunda, sitamani ubaki kama jinsi ulivyo, ninatamani uzae matunda ili kwamba tukifika mbinguni yale matunda ambayo umeyazaa tuyaone. Utamuona mzee fulani ambaye ulimfanyia kazi, utasema Bwana atasema hakika atakushukuru yule ambaye alikuwa amepotea. Atakushukuru, atasema kama isingelikuwa wewe mzee Mhando ambaye ulikuja ukaniambia habari njema, huenda mimi leo nisingelikuja katika mbingu hii. Huenda leo nisingelikuja katika mbingu hii. Atakushukuru wewe baba ambaye ulijitoa siku moja tu kaamua ngoja leo niende kwa ajili ya jirani yangu fulani ambaye haji kanisani, niende tu nikamwambie rafiki yangu, kwa nini huji kanisani? Rafiki, kwa nini? Kwa nini rafiki yangu? Akueleze ili umwambie jamani rafiki, Yesu anakuja, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakutwa haujajiandaa. Jioni ya leo tunapokwenda kufunga somo hili, sitaki kutumia lugha ngumu ili kukusaidia kuelewa, lakini anayeweza kukusaidia kuelewa ni Roho wa Mungu akikaa ndani yako akusaidie kuliweka hili neno la Mungu katika vitendo. Ninatamani katika jioni ya leo watu wanaosema, Bwana, ni kweli sisi katika muda mrefu Tumekaa ndani ya kanisa hili kwa muda mrefu. Ni kweli tumekufanyia kazi sana. Ni kweli tumetoa hata zaka na sadaka sana. Ni kweli tumekufanyia Bwana kazi. Ni kweli tumefanya kila kitu, lakini bado Bwana tunatamani kuendelea kuzaa matunda. Tunatamani kuendelea kuzaa matunda mema. Tunatamani kuendelea kuzaa matunda mema kwa kwenda kuwaona wahitaji. Tunatamani kwenda kuzaa matunda mema kwa kwenda kuwaona wale ambao tunawaona kila siku kwamba huyu ni mlevi, huyu mbona yuko hivi, Tunatamani Bwana kwenda kuzaa matunda kwa kwenda kuwaambia watu wengine habari njema. Tunatamani kuzaa matunda kwa kuwa waaminifu katika zaka na sadaka. Tunatamani kuzaa matunda kwa kukukubali wewe Yesu ukae ndani yetu na sisi tukae ndani yako. Hao ndio watu ambao jioni ya leo Bwana anatangaza kwa ajili yako. Mungu ametupa muda tubadili uovu wetu, na tusipotaka kubadilika tutakatwa na kutupiliwa mbali. Mungu amekupa muda wa rehema katika jioni ya leo. Mungu amekupa muda wewe dada, Mungu amekupa muda wewe mama, Mungu amekupa muda wewe kaka, Mungu amekupa muda wewe mwanakwaya, Mungu amekupa muda wewe kijana, ujitoe kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na anasema usipokubali kuifanya kazi ya Mungu utakatwa na kutupa mbali na wala hutapona. Rehema anayokupa Bwana katika jioni ya leo haiwezi kurejea tena. Ngoja nikwambie, huu wakati ambao Mungu amekupa leo, usije ukafikiri kwamba kuna wakati mwingine utakuja kama huu. Huu ndio wakati wa kujitoa. Huu ndio wakati wa kumwambia Yesu, mimi ninajitoa. Mwambie Yesu, mimi najitoa kila kitu kwa ajili yako. Yesu, mimi natoa mali zangu. Yesu, mimi natoa kila kitu nilicho nacho kwa ajili yako, maana wewe ulikubali kujitoa kwa ajili yangu. Yesu jioni ya leo anatamani wewe mshiriki wa Hebron uliyeko hapa ndani uzae matunda, ili wale walioko nje wamuone Yesu kupitia wewe. Ninatamani wale majirani zako waliokuzunguka pale, unaoishi nao pale nyumbani, waseme hakika mzee Benanzo ni mtoto wa Mungu. Ninatamani watu waseme jamani, Mwalimu Samsoni, wewe hakika wewe ni mtoto wa Mungu. Ninatamani watu waseme mzee fulani uliyeko hapa, waseme kwamba jamani huyu mzee ni kweli anamfahamu Mungu, maana unazaa matunda yapasayo toba. Unazaa matunda. Itakusaidia nini kukaa katika kanisa la Hebron kwa muda wa miaka mingi, kwa muda wa miaka, mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, na watatu, na wanne, na watano, na wa sita, miaka 10 inapita, lakini hujazaa matunda. Nikwambie rafiki yangu, katika jioni ya leo ninakupendekezea uchague wewe mwenyewe, maana mimi sikulazimishi, ni hiari. Ukichagua kuzaa matunda yapasayo toba katika jioni ya leo, Bwana anakupokea na atakusaidia wewe kuzaa matunda yaletayo toba. Lakini ukichagua kutokuzaa matunda, hatakulazimisha, atakuacha kama jinsi ulivyo. Mwisho wa siku atakukata na kukutupilia mbali. Jioni ya leo sitamani mshiriki wa Hebron aliyekaa hapa akatwe. Sitamani wewe ukatwe. Sitamani wewe mshiriki wa Hebron uliyekuja ukaacha ukapoteza kazi zako ukaja hapa ndani kwa ajili ya kumsikiliza Yesu eti ukatwe. Sitamani wewe mwimbaji ambaye unamwimbia Bwana hapa mbele unakuja na unaimba nyimbo watu wanabarikiwa. Sitamani kwamba wewe ukatwe. Sitamani wewe mzee wa kanisa ambaye ukisimama hapa unatutia moyo, unatupa maneno ya matumaini, alafu eti siku moja tunaambiwa jamani, mzee wa kanisa ambaye alikuwa anatuhubiria hatuko naye mbinguni. Sitamani eti tunafika mbinguni kila mtu anatazama familia yake kwamba familia ya mzee Benanzo Shedrack iko hapa. Familia ya mzee Mwamini iko hapa. Familia ya mzee Mhando iko hapa. Lakini eti familia ya mzee fulani akiangalia haoni familia yake, watoto wake hawaoni, mke wake hamuoni, familia yake haioni, kwa sababu eti akiwa duniani alishindwa kumfanya Yesu kuwa ni rafiki yake wa kila siku. Itatia huruma katika maisha yako kufika mbinguni alafu familia yako usiikute. Itatia huruma kufika mbinguni watoto wako usiwakute. Itatia huruma kufika mbinguni kijana wako usimkute, binti yako usimkute. Utalia machozi, lakini kama tu amechagua kupotea, rafiki, ni kupotea, ni kupotea. Mimi jioni ya leo sikupendekezei kwamba uchague kupotea, ila chagua kuokolewa, maana mbingu ni kwa ajili yako. Chagua kuokolewa kwa sababu mbingu jioni ya leo ni kwa ajili yako. Mwambie Yesu, mimi sikuachii leo mpaka nihakikishe kwamba mbingu ni yangu. Nyang'ana na mbingu. Kama vile Yakobo alipokuwa ameketi kwenye lile jiwe akiomba kwamba Yesu, mimi sikuachii mpaka unibariki. Jioni ya leo mwambie Yesu, mimi sikuachii mpaka ugonjwa wangu upone. Mwambie Yesu, mimi jioni ya leo sikuachii mpaka nihakikishe kwamba nimezaa matunda. Nyang'ana na Yesu. Nyang'ana na Yesu mpaka upate muujiza wako. Nyang'ana na Yesu. Jioni ya leo ni wangapi wanasema, Bwana, tunatamani kuzaa matunda. Hatutaki kukaa katika ndani ya kanisa hili kwa muda mrefu lakini tushindwe kuzaa matunda. Ila tunaomba Yesu utuwezeshe tuweze kuwa watu wa kuzaa matunda, tusiwe watu tu wa hivi hivi.
Lakini tunatamani Bwana utuwezeshe tuwe watu wa kuzaa matunda. Kila siku tunapokuja kwako tunatamani Yesu kwamba tuwe watu wa kuzaa matunda. Jioni ya leo tunapokwenda kuimba wimbo namba 158, umwendo gani nyumbani? Tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tafakari kwamba je, ni mara ngapi nimemtolea Mungu na ni mara ngapi nimezorota, ni mara ngapi nimemshukuru Mungu tangu mwaka unaanza mpaka tunaisha. Tafakari njia zako wewe mwenyewe. Mimi sitakusaidia kutafakari njia zako. Tafakari mambo yako wewe na Mungu, na umwambie Yesu, usiponisaidia mimi nina hakika kwamba nitapotea, lakini ukinisaidia Yesu katika jioni ya leo, nina hakika kwamba nitapona. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo ya isha. Usihuzu nike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shinda. Jioni ya leo tunapokwenda kuimba hili fungu la mwisho, kama unatamani Bwana akusaidie uweze kuzaa matunda, tunapoendelea kuimba hili fungu la mwisho utasogea mbele, kwa sababu Bwana anaahidi kwamba yeyote atakayekuja kwake hatamtupa nje kamwe. Bwana hatakutupa jinsi ulivyo. Anafahamu madhaifu yako, anafahamu changamoto zako, anafahamu kwamba ni nini kinachokusumbua, anafahamu kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa kurekebisha ili kwamba mambo yako yaende vizuri. Sasa tunapoimba hili fungu la mwisho, ninakualika katika jioni ya leo usiangalie macho ya watu, kwa sababu Bwana anasema ukinionea aibu, hata mimi nitakuonea aibu mbele za watu. Sogea kwa Yesu jinsi ulivyo. Sogea kwa Yesu. Sio mbali na nyumbani, fika haraka munjiani, la